Mbuga ya Ziwa Nakuru ni moja kati ya zinazovutia watalii wengi humu nchini na inatambuliwa kama hifadhi ya wanyamapori na ndege. Hata hivyo, mandhari ya ziwa hilo imeathiriwa na uchafuzi wa mazingira. NTV imezuru mbuga hiyo na kupata kumejaa maji taka, mchanga na taka za plastiki.
Kama mto, maji taka haya yanafuata mkondo hadi katika Ziwa Nakuru. Ni hali ambayo maafisa wa KWS katika mbuga hii ya kitaifa hukumbana nayo kila uchao, mbali na uchafu na maji taka yanayoelekezwa hapa kutoka mjini Nakuru.
The quality of water is not the best as it used to be because of waste disposed inappropriately in town find its way all the way to the lake. Also, the sewer treatment is not the best, but they're doing their best to improve the same.
Mto Njoro ni moja kati ya mito mitano inayotiririka hadi Ziwa Nakuru. Hapa chupa za plastiki zimejaa. James Wakibia ni mwanaharakati wa mazingira ambaye kwa miaka 5 amekuwa akipigania nchi hii isitishe matumizi ya plastiki.
I have been involved in Njoro River cleanup. I think this is the fourth year now. In a year we do like two cleanups, and almost like a week later after cleanup, these plastic bottles always go back, which begs the question, are cleanups really sustainable? Cleanups are just like first aid. We are not treating the problem, and the problem is plastic.
Wanyamapori wengi katika mbuga hii wameathiriwa na uchafuzi wa mazingira sawa na ndege aina ya flamingo ambao wamelipa umaarufu zaidi Ziwa Nakuru. Kupungua kwa ndege hao ni tishio kwa shughuli za utalii.
I think there's need for greater sensitization to the communities living upstream. The things they do upstream will eventually affect the lake. So it is important that proper education and awareness is done to the communities, and at the same time encourage cleaning campaigns.
Mapema mwaka huu KWS ilianzisha kampeni ya siku 100 ya kuboresha mbuga ya Ziwa Nakuru, mojawapo ya malengo ikiwa ni flamingo warejee kwa wingi. Ndege hawa aina ya flamingo ndio waliletea mbuga hii ya kitaifa ya Ziwa Nakuru umaarufu kote duniani, lakini kwa miaka ya baadaye wameweza kupotea. Hii ni kutokana na hali ya uchafu iliyojaa kwenye maji haya. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.